Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines. Jina langu naitwa Dickson George, nipo na Salumu Yanga hapa kwa ajili ya kuzungumza taarifa zile za kimichezo. Salumu, uko vizuri?
Mimi zaidi ya vizuri leo.
100 chini ya 100.
100 chini ya 100 plus 2.
Leo ni plus 2.
Ni plus 2. Changamoto kidogo leo ni mafua mafua, lakini katika upande mwingine niko 100 chini ya 100 plus 2. Kwa hiyo namshukuru Mungu tukutane na wewe mwanahabari hapa leo kudadavua hiki na kile ambacho kimejiri katika sports wiki hii.
Kule kimataifa bwana Salumu.
Ndiko. Ndio.
Young Africans kwenye kundi lake, kundi baba, akiwa na pointi zake 4, akiongozwa na Al Ahly akifuatia yeye kuwa na pointi 4 kwa tofauti ya magoli 3.
Ndio. Naam. Naam.
Tofauti yao ni magoli mawili kwa maana ya Young Africans ana goli moja katika msimamo wake wa kundi akiwa nafasi ya pili. Ukija kwenye wawakilishi wengine ambao ni wawakilishi wa nchi yetu, Simba Sports Club kundi D, wenyewe wakiburuza huko chini pointi 0.
Nani wataje? Wewe usiogope. Wanahitaji maombi. Wanahitaji maombi.
Wanahitaji maombi pekee yanatosha.
Wanahitaji maombi. Wanahitaji maombi. Wanahitaji ushauri na saa. Wanahitaji mtu wa kuwafanya, wanasema nini? Kuwafanyia counseling. Awe makini yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa hilo tuwape nafasi kujipanga. Kuna Azam, wapo Azam. Wako Singida jana ka draw. Kwa tunaombea dua inshallah. Mungu atasaidia. Hao wengine.
Wakati ya tamaa mapema hivi hapo.
Hao wengine Mungu atasaidia. Sasa kama wewe unahitaji maombi, Tukufanye nini? Maana maombi wewe umeshashindwa. Unahitaji nguvu ya ziada. Na ndugu yangu, mpira ambaye anacheza Yanga au amecheza Yanga game mbili hizi za kimataifa, asiye na macho haambii tazama. Hakuna mchambuzi yoyote tumesema ambaye aliwahi kuitabiria Yanga itafanya vizuri katika mashindano haya. Leo hii wako wanajificha kwenye vijiredio vyao kuongea kama lakini Yanga bwana, lakini Yanga. Kuweni wazi, msitumike hovyo. Kama kitu kizuri kipeni sifa yake ya uzuri, kitu bora kipeni sifa yake ya ubora. Hakuna aliyekataa Simba hakuwahi kuwa bora. Kama Simba aliwahi kuwa bora na akafanya yake iliyokuwa bora, hebu huyu aliyekuwa bora sasa mpe nafasi yake. Leo klabu leo redio inamsujudia mgeni kwamba ndio vizuri iko hivi kwa hivi kuliko meneja wake, kuliko mashindano yake Yanga Afrika. Inakuwa shida. Inapotokea ndivyo sivyo, mnakuwa hamna la kuzungumza nyewe waandishi. Kila Geoffrey na ndugu zako waambie. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachowaambia wale walikuwa wanafikia Yanga kundi la Yanga kundi gumu, tumeendelea kuwaambia Yanga kundi lake ndio kundi bora, ndio kundi ambalo tunatarajia kumtoa bingwa mashindano haya. Na Yanga katika ubora wake ndio klabu pekee katika mashindano haya ya klabu bingwa hajafungwa, hajapoteza mchezo. Katika mashindano makundi yote ya klabu bingwa ndio Yanga pekee hajapoteza mchezo wala kufungwa. Maana yake tunathibitisha ubora wa Yanga kwa mashindano haya. Tunahitaji kuisapoti. Hao wengine wanajikongoja, tuwaombee dua. Walipoteleza wakajiulize, haiwezekani siku moja una mechi ya kimataifa, siku hiyo hiyo na mkutano wa kimataifa wa klabu yako. Hai vipi vitu hivi? Ligi imesimama tangu mwezi wa 6 imesimama. Tuko na gap muda gani mpaka ligi imekucheza? Kabla mwezi wa 9 miezi mitatu nzima ilikuwepo.
Lakini Murtaza Ali Mangungu alitufahamisha kupitia mkutano mkuu kwamba siku ambayo ilikuwa mkutano ufanyike ilikuwa ni tarehe 29 Oktoba, ambapo ilikuwa imeingiliana na siku ya uchaguzi wa Tanzania.
Kwa nini hakuja kwenye nchi ya uchaguzi? Yeye ni mwenyekiti, ana uwezo kuchakato, alijua tarehe 29 kutakuwa na uchaguzi. Kwa nini asirudishe nyuma? Kwa nini hakujua? Wewe nani taarifa za uchaguzi ziko leo? Hakujua. Alijua kwa sababu hakuhitaji mkutano Mangungu.
Ndio maana akausogeza mbele.
Mangungu hakuhitaji mkutano. Hawezi kusogeza mbele sio kama ana mechi ya kimataifa. Wao watajigawa vipi? Wewe mkutano wao kila Kisugu, hao ndio haiwezekani, ni uongo mtupu. Alijua kabisa naweka siku hiyo ili kivuli. Sasa kwa sababu anaamini Simba itafanya vibaya, watu wabaki na akili ya kwenda nani? Ya kwenda mkutano. Tunapomwambia Simba viongozi wao wahuni, tunamaanisha
Lakini mkutano si umefanyika na mechi imechezwa pia.
hauna majibu. Mkutano wa kufanikiwa, Timu ya kufanikiwa. Vyote wamefeli.
Sasa alaumiwe nani Salumu?
Ulaumiwe uongozi wa Simba, mwenyekiti wa klabu, yeye ndio mwenye mpango na klabu. Jamani, yeye tuna meza kimataifa, lakini kuna swala la uchaguzi wa nchi. Hii miezi mitatu leo tufanye hapa kabla hiyo wangefanya ili waende na nguvu moja. Leo Simba sio nguvu moja. Leo Simba ana nguvu 4 au 3. Simba mwenyewe ushamkata mkia, hana nguvu. Wamba kana kichwa cha Simba. Simba ina mpasuko, ina mgawanyiko. Kuna watu hamtaki Muhindi, kuna watu hamtaki Mangungu. Mnaendaje kwenye mashindano ya kimataifa namna hiyo? Lazima muende kimataifa na kauli moja ambayo habari hiyo utaipata Yanga Afrika tu. Yanga Afrika kauli yake ni moja. Kiongozi wetu Engineer Hersi ndio rais wa klabu, bosi wetu bwana GSM, mashabiki wetu ndio sisi hapa mashabiki wake Yanga Afrika. Kwa hiyo tutakuwa na hili moja. Kama ni mkutano, swali ni mkutano, kama ni mechi, issue ni mechi. Haiwezekani mechi siku ya kimataifa na mkutano wa kimataifa huo siku. Haiwezekani. Kwa hiyo tunaamini kwa viongozi wa Simba waliendelea kuleta uhuni na kuwafanya mashabiki wao waendelee kuishi na wahuni katika klabu yao. Waachane na kitu. Katiba itafanyika. Na ndio maana mheshimiwa waziri wa michezo amezungumza kwamba kama urasimu utaendelea wa Simba, katiba itabadilika hata miaka 10. Kaongea kibingwa tu pale kiongozi mheshimiwa. Kwa hiyo hawawezi kupata mabadiliko kama wao wenyewe kwenye klabu yao hawawezi kuwa na uongozi wenye msimamo mmoja.
Salumu, baada ya kufuatilia mkutano mkuu wa Simba Sports Club, hujaona taswira yao kuelekea katika mechi zinazofuata msimu huu? Huenda kile walichokiazimia pale ndani kinaweza kikaleta mabadiliko makubwa na Young Africans wakapokonywa ubingwa ambao walikuwa nao.
Ndio nasema hawakuwa na azimio mwandishi. Mbona una force vitu? Hawakuwa na maazimio. Walikuwa na tiki tiki. Ilipofika hatua ya wewe fikiria, mwenyekiti anatoa hesabu ya mapano matumizi. Sawa? Milioni 300 ipo, anakuambia hii itumika matumizi mengine. Yapi? Wanachama wanataka kuifahamu hiyo 300 umepeleka wapi? Umetumia nini? Wewe unaenda juu tunyoshe miguu, tunyoshe mwili, unazima taa. Nani kazima taa na ukumbi huo? Kwa nini zime taa ukumbi mkubwa ule? Una generator na kila kitu. Kwa hiyo watu kwa ni mpango kazi kama mkutano huu usiye salama, usiishe. Ukiisha bwana mkuu wa Mangungu atakuwa nafasi hana. Ndio maana siruhusu maswali. Bwana mkuu kuruhusu maswali. Kakada uwanja, wale mndeni mkala ubwabwa, watu bwabwa msio ubwabwa. Watu mpaka watu yatima huko. Kufa kufana bwabwa ndio watu yatima. Kwa hiyo wauni wa Simba waache.
Lakini Salumu, Murtaza Ali Mangungu aliwafahamisha kwamba utaratibu wao ni kwamba uwezi ukapewa tu mic ukauliza swali. Ni kwamba ili uulize swali ina maana kwamba barua yako hiyo imeshapitia kwenye uongozi kabla ya siku ya mkutano. Wanaouliza maswali ni wale ambao
Wameshaandaliwa.
washaandaliwa, walijiandaa kwa maswali.
Ndio maana kwa wahuni, ukitaka kuona mambo yako kwa utaratibu nenda mkutano wa Yanga Afrika. Watu wanachiana posha na kuzungumza, zamu ya nani? Zamu ya leo msemaji anataka kuzungumza, mwingine anambia sema ngoja niongee mimi kwanza mimi. Hata MC wa kuongoza nani aanze nani amalize kuzungumza? Hakuna. Leo Kisuka anatoka atakula ajala.
Kwa hiyo host ya kuwepo pale ambaye anaongoza,
Hakuna. Huyu anasema huyu wewe usongee, acha niongee mimi kwanza.
muona
Watu wanagombana.
Ahmed Ally pale.
Ameniali kata kusimama kuongea, kashindwa kuongea, kanyamazishwa na Mangungu.
Kwa Mangungu ndo akawa host.
Akawa host mwenyekiti huyo ambaye atakuwa maswali. Mangungu mechi ya kwanza mashindano ya klabu bingwa kwa makundi inaanza, akatoa pongezi kwa vilabu vyote ambavyo vimekwenda kwenye hatua ya makundi. Shanifahamu? Akasema anavipongeza, lakini anataka kwenda kuona klabu itakayotumia kalkuleta na akili zake mwenyewe. Si mumeelewa vizuri Mangungu kwa ujamaa Sterling ya ajabu jamaa. Huyu ni Sterling.
Sterling Afi
Huyu ni Sterling wa Kihindi. Anapiga risasi 100 kifuani afi, adui moja ya mguu anakufa hapo chali. Ndio jamaa yule jamaa Mangungu.
ndo Mangungu.
Mlio Mangungu, yes. Anawaambia watu. Eh bwana, tukaone leo hii anayetumia kalkuleta ni nani wa hesabu? Eh maana ni Simba. Mwenye maarifa akili zake nani? Yanga Afrika. Kwa hiyo amewapa kodi mashabiki wake na wanachama wake wafahamu Simba hatufiki popote. Lakini msemaji wao naye kwa hakuwa mbali. Alisema klabu ambayo haina uhakika kuvuka kwenda mbali haiwezi kuzindua jezi. Leo hii wanalumbana. Leo mtu wa Simba yule achongea mtu wa Simba tofauti, kiongozi tofauti, mshabiki tofauti. Hawana hajui nini wanasafia kitu gani. Kwa hiyo tayari mshajua shabaha yao imeshafeli. Ana pointi 0 kwenye kundi lake Na yeye ndio kwa kapu la sadaka sasa kwa wengine kupanda ngazi kupitia. Sio Simba wewe bado Simba alikuwa anang'ata. Simba huyo ang'ati kabisa. Hata mdomo mkono mdomoni kwake siku nzima akung'ati. Atapata mamate na mamate basi. Hamna Simba tena. Simba atembelea upepo uliopita.
Simba akikosa meno sio sawa na fisi ambaye ana meno yote.
Kaka ni hivi, ukishakosa meno, uwe Simba, uwe fisi, uwe huna meno, huwezi kula fupa. Unafahamu? Simba anakula fupa, Simba anakula steki. Wewe ukiwa na fizi tupu, watu hata steki wili. Unahamisha mdomoni, umeweka huku, umepeleka huku. Ile timu ya Simba ya jana, mchezo wa jana, sio Simba kwa Simba mimi najua mimi sio ya kukosa matokeo. Timu mbovu kabisa, timu ile mbovu. Ile timu mbovu kabisa, kutana na Yanga kuna saba yule.
Yaani Stade Malien angekutana na Yanga.
Yaani akutana na Yanga ile Stade Malien, angadisia ile ambaye angemkuta kwake huko huko. Wewe kama Mwarabu kafukuza kocha pale pale. Mwarabu atakupigia pale game inakwisha. Mwarabu anataka ongeze. Mwarabu. Na hata dakika tano zimeisha, Mwarabu anapambana. Yanga mwana ameshachoka pointi moja uwanjani kwako, unategemea nini? Utoki. Kwa hiyo ni klabu ambayo Yanga imeenda kuwatisha watu, kuwaonesha watu mpira sasa unachezwaje na watu wategemea nini katika Yanga Afrika.
Safari ya Young Africans kwenye group stage kuelekea robo finali. Kwako unaitazamaje? Alafu tutamalizia na safari ya Simba kwenye kundi lake kuelekea robo finali.
Kwangu mimi naona nzuri kwa sababu sasa tumeshawaachia Waarabu wenyewe wapambane, nani anakwenda na Yanga. Sio Yanga anakwenda na nani? Nani anakwenda na Yanga? Kwa sababu kundi limekuwa matokeo mazuri na Yanga limemfeva katika staili zote. Kwa hiyo tayari mpaka hapa kuna Yanga na Al Ahly. Ukiangalia haraka haraka. Lakini bado Al Ahly ana kazi na mwenzie. Ana kazi na mwenzie. Kwa hiyo wenyewe wachaguane nani anakwenda na Yanga. Tuna imani kabisa klabu yetu pendwa ina uwezo wa kupiga hatua, kwenda hatua inayofuata ya robo finali. Kwa ushirikiano wetu, kwa mchezo wetu, tuna kocha mzuri, kocha ambaye anafahamu sabu, kocha ambaye ametuonesha mapema kwamba klabu yetu, timu yenu ina kikosi hiki. Maana tulihangaika na makocha karibu wawili katika kikosi kwa hatuna katika mwanzo. Tunahangaika. Lakini mwalimu ameingia Bwana Pedro, ametuonyesha kikosi chetu na tuna uwezo mkubwa sana wa timu kucheza na uongozi. Tuna imani tutafika mbele. Tuko vizuri.
Tumalizia na kundi D.
Kundi D.
Unaona safari ya mtani wako vipi?
Mimi bwana mtani sibuti mtani jirani yangu wa Kariakoo. Mtani ishakwisha, mtani shaua utani. Huyu jirani yangu wa Kariakoo nimesema anahitaji maombi. Aipambanue, lakini kwanza aanzie kwenye uongozi. Atafute uongozi ambao utaweza kuongoza uongozi wa timu wa Simba. Kwa benchi la ufundi, viongozi na mashabiki wao. Na mashabiki nao waamke, wasiishi na kodi za watu. Wasiishi na kodi za watu. Wanahabari, jamani semeni Yanga vizuri. Simba kwenda kwa hawana timu mbovu. Simba wana uongozi mbovu. Waanze na uongozi wao mbovu. Wataweza uongozi wao mbovu, watarudi kwa competition na Yanga huku. Kwa muda huu wajifunze Yanga. Vitu wajifunze Yanga ili wasonge mbele, lakini sioni kwamba Simba kama atafanya vizuri kwa sababu ana game na Esperance ugenini tena, umeelewa? Baada tukirudi tena, ana game na Esperance. Sasa sioni kama Simba ana uwezo wa kupata point. Sasa atafuta point moja sare mechi yake ya mwisho akiwa hapa nyumbani. Mimi naamini hicho kisomo.
Shukrani sana.
Nashukuru sana. Asante sana, karibu siku nyingine ndugu yangu.
Shukrani sana.
Asante sana.